Cheche za mtaa bwana, ni Alobo Vibes TV, tuko maeneo ya kitofauti kabisa. Pia tumemwona Blaza DECKYREALL akiwa amechomoka na wife bwana, eneo la tukio, location inapatikana, tuko kwa our brother a boy from Vibration. Inakuwaje bro?
Sana, kwaje?
Fresh, usalama upo?
Kama kawa.
Bwana, leo kwenye muonekano tofauti maeneo kama haya.
Namshukuru Mungu.
Yes. Na kipi kilichokushawishi labda kutoka nyumbani kufika hapa?
Nimealikwa na Vibration ya wadogo zangu ambao for long time tunashirikiana katika vitu vingi sana.
Okay.
Yeah.
Inakuwaje Shem?
Fresh.
Umependeza.
Asante.
Bwana, leo ni siku ya tofauti sana. Na upande wangu mimi nisema labda mara kwanza, okay? Na kuona umechomoka na mume wako. How did you feel kutoka nyumbani?
Ni kawaida yetu. Ni kawaida, huwa tunaongozana pamoja.
Yes. Brother, ulikuwa na neno. Nini shida labda?
Yaani wewe ndo mara ya kwanza kutuona.
Yes.
Yaani wenzako wanatuonaga kila wakati, wewe wanatuona mara ya kwanza.
Okay. Yes.
Nimeumia sana.
Aumia.
Sana.
Okay, neno lolote kwa vijana wote ambao bado hawajaoa.
Wajipange waoe kwa sababu kuoa ni moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya mtu awe na heshima, aheshimike. Lakini pia wasifuate mkumbo. Kuoa sio lazima, sio esale.
Yes. Yes.
Kuoa bana ni taratibu taratibu, yani mmoja one by one. Ukijipata oa, kama hujajipata tulia, usikurupuke kwa sababu fulani kaoa ndo na wewe oa, hapana.
Na vipi labda jambo la kumshauria mdogo wetu Balenciaga?
Ndoa njema, lakini pia kama alikuwa anafika na viatu usiku analala na viatu kitandani aache. Kama alikuwa anafika late sana, chelewa, kuanzia sasa hivi ajue kama kuna mtu ambaye anamwangalia. Kuna mtu anamcontrol anavaa vipi, anatokaje. Inabidi kwanza arudi ndani akabadilishe. Kuna mtu ambaye ni mshauri wake sasa hivi ambaye anatakiwa kumzingatia zaidi. Kwa hiyo asiishi kama vile alivyokuwa bachelor. Kwa hiyo inabidi a change life.
Aishi kama brother DECKYREALL na wewe.
Aishi kama mimi ninavyoishi. Hivyo.
La, hii hapa vipi umekuja umeandaa kibunda cha shilingi ngapi kama zawadi?
Sitaki kukitaja.
Why?
Nina bahasha langu tu kwa ajili yao, ni kidogo tu ambacho Mungu amenibariki. Natoa na wasupport hata kama ni kikombe kimoja, vikombe viwili, sahani inatosha.
Alright. Na vipi turudi kwako Shemu, upande wako umejipangaje labda na zawadi?
Zawadi ya kawaida tu.
Sasa si ndio hiyo ya kwanza?
Tudokeze kidogo, tuambie tu kidogo umeweka nini ndani?
Si ndio hiyo ambayo tumeandaa? Ndio hiyo nimeandaa.
Zawadi ni moja.
Tumeandaa hiyo zawadi moja.
Yaani tumeandaa kwa pamoja sisi wote.
Mimi hapo nikiguess naona kama kitu cha laki mbili. Shemu.
Sasa hiyo ni ya kwako sasa. Hiyo ya kwako.
Ina kwangu.
Hiyo ya kwako. Sisi hatujaandaa hivyo.
Okay.
Labda tumeandaa zaidi au tumeandaa chini ya hapo. Kidogo tu kile ambacho Mungu ametubariki ndio hicho tulichoandaa. Ni wadogo zangu hapa bana, lazima niwasupport. Of course washawahi kunisupport kwenye hata uzinduzi wa EP yangu, washawahi kuja kutokea na wakanisupport pakubwa sana. Kwa hiyo mimi kutokea sio jambo la kushangaza.
Okay. Neno lolote kwa wasanii wa Nyarugusu ambao bado hawajaoa.
Wasanii wa Nyarugusu ambao bado hawajaoa wao waache kuchota chota, kuchovya chovya watoto wa watu.
Yes.
Wasanii wana tabia kuchovya chovya. Sasa hiyo ni tabia mbaya sana, kutumia mabinti za watu, wale watoto wamezaliwa.
Alright.
Sasa unavyochova.
Hata wakioa ni kawaida yao.
Hata akioa ni kawaida yao. Njoo njoo Shem, njoo njoo. Hilo neno mimi nimelishika. Hata akioa,
Sio ushauri, hata wakioa ni kawaida tu. Huwa hawaachi, yaani tabia ni ile ile.
hata kabla nini tabia ni ile ile.
Tabia ni ile ile ya kwenda kuchomea chomea watoto wa watu.
Ana maana gani yani? Yaani ana maana gani?
Hii rudi kwako.
Wewe una maana gani?
Kawaida ya wasanii.
Kwamba wewe nimeshakuona na tunaendelea kuchonja chonja.
Tumesema ni kawaida. Kawaida.
Yaani ni bwege kabisa. Oya, waoe, waache kuna nini. Yaani achana huyu, akili usijua wanawake tena kwa wivu, anafikiri labda ndio kila msanii anachovya chovya hata kama alishaoa.
Ina maana Shem nini hivi unamsumbua?
Sana. Oya, hey. Usipime.
Neno lolote Shem.
Lazima niwe na wivu, ni mume wangu. Lazima nimwekee wivu.
Okay? Tusikubane sana muda wako. Neno lolote kwa wanafamilia wa Alobo Vibes TV. Labda na jambo lolote ulitamani kuambia wanafamilia ambalo sikuweza kuuliza.
Mungu awabless sana wanafamilia wa Alobo Vibes TV, waendelee kusubscribe channel yetu, ku like, comment na kushare.
Okay. Asante sana kwa muda wako.
Pamoja sana.
Shem, asante sana.
Asante.
All right.